Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky hakualikwa kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump mwezi ujao. Donald Trump aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumatatu. Trump, ambaye alimshinda mpinzani wake wa chama cha Democratic Kamala Harris mwezi uliopita, ataapishwa rasmi kama rais wa 47 wa Marekani mnamo Januari 20 katika sherehe za kuapishwa katika ikulu ya Washington DC. Siku ya Jumatatu, Trump alifanya mkutano wake rasmi wa kwanza na waandishi wa habari tangu kushinda uchaguzi. Alipoulizwa na waandishi wa habari ikiwa amemwalika Zelensky, Trump alijibu, "Hapana, sikumwalika." Hata hivyo aliongeza, "Ikiwa angependa kuja, ningependa kuwa naye." Trump alikutana na Zelensky mwezi huu mjini Paris pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa mazungumzo yaliyohusu mzozo wa Ukraine. Trump, ambaye aliripotiwa kusita kukutana na Zelensky, alisema baadaye kwamba alitaka uhasama kati ya Moscow na Kiev ukomeshwe haraka iwezekanavyo. NBC iliripoti baadaye kwamba timu ya Trump imekuwa ikifanya kazi kwa bidii ili kusuluhisha mapatano kati ya Ukraine na Urusi ambayo yanaweza kufungua njia ya mazungumzo ya amani. Trump amerudia mara kwa mara kuushutumu utawala wa rais wa sasa Joe Biden kwa jinsi ulivyoshughulikia mzozo huo na kudai kwamba uhasama haungezuka hata kidogo akiwa ndani ya ikulu ya Marekani. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, Trump amemwalika rais wa China Xi Jinping kuhudhuria uzinduzi huo. Ofa hiyo iliripotiwa kutolewa mapema Novemba, muda mfupi baada ya ushindi wa Trump katika uchaguzi, lakini bado haijulikani wazi ikiwa Xi amekubali mwaliko huo. CBS imeripoti ikinukuu vyanzo vya habari kwamba balozi wa China nchini Marekani na mwenzi wake wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo. Timu ya Trump imependekeza kuwakaribisha viongozi wengine katika Kapitoli mnamo Januari 20 pamoja na Xi. Wakati mabalozi na wanadiplomasia kwa kawaida hualikwa, rekodi za Wizara ya Mambo ya Nje tangu mnamo mwaka 1874 zinaonyesha kuwa hakuna kiongozi wa kigeni aliyewahi kuhudhuria sherehe ya uhamisho wa mamlaka. Miongoni mwa maofisa wengine walioalikwa ambao vyombo mbalimbali vya habari vimewataja ni Rais wa Argentina Javier Milei, Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni na Rais wa Salvador Nayib Bukele. Msemaji wa Rais wa Urusi Dmitry Peskov alisema wiki iliyopita kwamba Kremlin haikupokea mwaliko kulingana na RBK. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.